Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita imeahirishwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa madai ya hakimu aliyekuwa anataraji kutoa uamuzi wa kesi hii kuwa na majukumu mengine. Katika kesi hiyo, Lengai Ole Sabaya wanakabiliwa na mashtaka matano ya uhujumu uchumi ikiwemo kuongoza genge la uhalifu, matumizi mabaya ya madaraka, kujihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na utakatishaji wa fedha. Katika kesi hiyo, Sabaya na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo shtaka la uhujumu uchumi linalowakabili washtakiwa wote, ambapo inaelezwa kwamba akiwa mtumishi wa umma Januari 22, 2021 aliweza kushawishi na kupokea rushwa shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso katika eneo la Komorombo lililopo jijini Arusha. Sabaya anashtakiwa na washtakiwa wengine katika shauri hilo ambao ni Sylvester Nyegu, Enoch Togolani, Watson Mahomange, John Odemba, Jackson Lamweli Macha pamoja na Nathan Msuya.
Naitwa Fauzia Mustafa, ni wakili. Kilichotokea leo ni kwamba Mheshimiwa Hakimu ambaye anasikiliza shauri hili ana majukumu mengine, hivyo ameshindwa kufika na kuja kusoma hukumu kama ilivyokuwa imepangwa. Kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka tena tarehe 10 mwezi wa 6. Kesi hii kwa ufupi sana ilikuwa ni kesi ya kuhujumu uchumi ambapo washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na makosa kama matano hivi. Mojawapo ikiwa ni kuomba na kupokea rushwa na mengineyo. Matarajio yetu lazima kama mawakili iwe ni kushinda, lakini vile vile tuko tayari kwa matokeo yoyote ambayo yatatokea, na kwa sababu tuna imani na mahakama zetu, basi tunategemea kushinda na haki kwamba itatendeka. Hali yake kwa kweli ni mtu mwenye matumaini makubwa sana. Mwanzoni alikuwa ni mtu ambaye amekata tamaa na amepoteza matumaini, lakini kwa siku zinavyoenda, kwa kuwa tunaongea naye sana mara kwa mara, amekuwa ni mtu sasa mwenye matumaini na alirejesha matumaini yake yote.
Mimi naitwa Sylvester Kahunduka, ni wakili na niko katika jopo la mawakili wanaomtetea Bwana Lengai Ole Sabaya. Leo ilikuwa ni somo hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, lakini kwa bahati mbaya tumearifiwa kwamba mheshimiwa hakimu amepata dharura ya kikazi, kwa hiyo imepangiwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022. Sisi kwanza tulitumainia kwamba hukumu itasomwa leo na tunaamini tumefanya kazi kulingana na taratibu za kisheria na misingi iliyowekwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema chochote, hatuwezi kupreempt kama mahakama itatoa maamuzi gani, sisi hatujui. Sisi tumefanya kazi sawa sawa, tumewatetea wateja wetu vizuri. Tunachosubiria tu ni hukumu ya mahakama, kwa sababu mahakama ina nafasi yake katika kupitia ushahidi, kuchambua kwa kina na kwenda kwenye sheria ili iweze kutoa maamuzi.
Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.